Bash, saa 1 jioni mtazamaji, zimegonga ndipo popote pale ulipo. Matumaini yangu kwamba umekuwa na siku ya kufana tarehe 21 baada mtazamaji ya mwezi wa 10, tunazidi kupiga hatua mwaka 2021. Mtazamaji, ni siku moja baada ya siku kuu ya Mashujaa. Nafikiri kwamba wengine bado wana maruerue ya siku yenyewe, lakini lazima kazi iendelee kuchapa mtazamaji, na hapa Mwale wa Kirk tumezidi kufanya kazi mtazamaji, ili kukuandalia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari siku nzima, kama hivyo tunavyokupatia yaliyomo kwenye vipasho.
I would like to once again task our respective government officials to expedite the negotiations of the remaining MOUs and agreements.
I believe that these agreements are a sign that the best days of our kinship are yet to come.
Kuimarika zaidi baada ya mikataba minne ya ushirikiano kutiwa sahihi.
Our young people are creative, they are innovative, they want an opportunity to work, they want an opportunity to do business. They don't want handouts and small gifts.
Siasa za mwaka 2022 za pamba moto, Raila arejea Kiambu huku Ruto akiwinda magharibi ya Kenya. Na karata za uteuzi wa majaji sita zachukua mkondo mpya, mahakama ikimpa Rais Uhuru Kenyatta siku 14 kuwateua. Chonde chonde mtazamaji, tuwe sote hadi tamati ya mwale huu. Jina langu Vincent Kerosi, aliyeketi kwenye kiti cha lugha ya ishara ni mtoto wa kike Fresha Wanjiku. Twende kazi. Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu ambayo imekuwepo kwa miezi 19, sintofahamu kuhusu ufunguzi wa biashara za usiku imekuwa kizungumkuti. Wizara ya Afya imefanya tathmini mpya ya masharti ya udhibiti wa msambao wa korona. Mgahawa ama migahawa, baa na maeneo ya burudani yatafungua ama yatafungwa kuanzia saa 5 usiku, kinyume na agizo la hapo awali la saa 1 jioni.
There have been issues raised as to what happens with regard to the closure of bars at 7 p.m. that had equally been announced by His Excellency the President in his previous address. With the removal of the curfew next week, what happens? This is the way it is. With the removal, we are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities. Protocols on hand washing, social distancing, sanitizing, however, remain in force. This means that all facilities will still be expected to have hand washing posts and abide by the sitting capacity as include not just what we have set forth as far as COVID-19 protocols are concerned, but as set forth even previously on health grounds. For example, the sanitary facilities in restaurants, in meat-eating facilities, in all areas that there is consumption of any sort of food must be met, including cleanliness of toilets and so on and so forth. This is a condition that must be met for bars to continue. And we have directed that where those are not met, then the situation must be addressed within the law and what the law says, including the closure of those institutions.
Haya basi, mtazamaji, wale ambao walifurahikia kwamba ndo kama hivyo kafyu imeondolewa, raha kwenu, lakini muhimu kujilinda na kujitunza, manake bado uviko 19 wasemavyo wa Tanzania bado upo nasi. Mtazamaji, tuweke pembeni hayo, tuangazie masala ya uhusiano baina ya mataifa, ambapo uhusiano kati ya Kenya na taifa la Malawi umepigwa jeki hii leo baada ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Lazarus Chakwera kutia sahihi makubaliano manane ya ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Miongoni mwa makubaliano hayo ni pamoja na yale ya sekta ya ulinzi, afya, kilimo na kadhalika.
Rais Lazarus Chakwera, ambaye amekuwa humu nchini kwa ziara ya siku 3, aliwasili pamoja na Mama Monica katika ikulu ya Nairobi mapema asubuhi ya leo na kupokezwa heshima za kijeshi ikiwemo ishara ya mizinga 21 kutoka kwa jeshi la Kenya. Baada ya kulikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake, viongozi hao wawili pamoja na jumbe zao waliingia kwenye mazungumzo ya kidiplomasia na kibiashara, stakabadhi za makubaliano ya sekta 8 zikitiwa sahihi.
As we set the new cooperation instruments into motion, as we have agreed, I would like to once again task our respective government officials to expedite the negotiations of the remaining MOUs and agreements, and these are largely in the areas of forest management, information communication technology, police services, investment protection and promotion agreements, lands, physical planning and urban development, customs, gender equality and women empowerment.
And now that there is a ratified African Continental Free Trade Area that we are set to fully leverage to ensure that the future we are working towards is one of shared prosperity, I believe that these agreements are a sign that the best days of our kinship are yet to come.
Taifa la Kenya na lile la Malawi yamekubaliana kushirikiana kukuza sekta za afya, utalii, ulinzi, ile ya kilimo, biashara na viwanda. Mataifa hayo aidha yakikubaliana kushirikiana kiulinzi ili kudhibiti tishio la ugaidi katika ukanda wa kusini mwa Afrika, huku tata unaoshuhudiwa nchini Mozambique ukiwa swala la mazungumzo.
We commend you on the steps taken by the Southern African Development Community, SADC, under your chairmanship, of working with Mozambique in neutralizing the terrorist threats in that country. And we in Kenya, as friends of Mozambique, stand ready to support you and SADC in your efforts.
Mataifa hayo mawili yamekuwa na ushirikiano wa karibu tangu jadi, jambo ambalo marais hao wawili wameapa kuhakikisha kwamba linakuzwa hata zaidi.
Sharing with Kenyan people the things that will enhance our transformation and looking forward to a better Africa, a better multilateralism built on our strong bilateral relations.
Rais Chakwera na Mama Monica wamekuwa humu nchini tangu Jumanne na jana walikuwa wageni wa heshima kwenye sherehe za sikukuu ya Mashujaa zilizoandaliwa katika kaunti ya Kirinyaga.
Thank you very much, Your Excellency.
Na mtazamaji, tuangazie masuala ya siasa ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo amezuru kaunti ya Kiambu ama kuzuru kaunti ya Kiambu kuzindua miradi kadha ya maendeleo ikiwemo ya ukulima na afya. Raila baadaye alihutubia mkutano wa hadhara katika vituo vya biashara na miji huku akipigia debe azimio lake la umoja. Ripota wetu Cornel Somuse anatupa maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Mimi napenda vijana, nataka vijana wainuke. Manake vijana ndio maua ya taifa.
Kulingana na Raila, kile kilichoanza kama mwaliko wa kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa Gideon Gachuki iligeuka na kuwa uhusiano wa kuleta maendeleo katika maeneo hayo. Raila alianza kwa kuzuru kiwanda cha kahawa cha Gathuruini ambapo aliguzia masuala makuu yanayohusiana na ukulima wa zao hilo.
Ati wale ambao wanazidi kulima kahawa ndio wanaona hasara. Wale ambao wamewacha wameenda kwa maziwa hawasikii hasara. Na vile gavana amesema tutaketi na gavana na waziri Munya, alafu mimi nitaongea na Rais Uhuru Kenyatta.
Raila baadaye alizuru hospitali ya Kigumo ambapo alizindua mashine ya X-ray ambayo aliwasilisha binafsi katika hospitali hiyo baada ya kuombwa kufanya hivyo na baadhi ya viongozi wa vijana.
Ana pesa au hana pesa, apate matibabu ambayo inatakikana. Hatutaki kuona kama Mkenya anakufa kwa ukosefu ya matibabu.
Raila kwa mara nyingine ametupilia mbali mkakati wa kiuchumi wa naibu wa rais William Ruto. Kiongozi huyo wa ODM anasema kwamba kile ambacho vijana wanahitaji ni mafunzo bora na kazi yenye hadhi, bali sio mashine ya wilbaro.
Kazi wa maana. Hatutaki kuona kama vijana wanaambiwa ati hii ni kazi ni kazi, ati mtafanya kuweza kubeba wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow?
Katika ziara hiyo ya Raila, Vilevile siasa za urithi wa urais wa mwaka ujao zilisheheni pakubwa, huku wandani wake wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wakisema kwamba wakati umefika ambapo Raila anafaa kupewa nafasi ya kuwa rais wa taifa hili.
In 2002, when this country did not know where it was going, Baba akatoka Uhuru Park, no, akatoka Serena akaingia Uhuru Park, akasema Kibaki tosha.
Na mumeona baba, mnajua baba siku moja aliwaambia watu Kibaki tosha.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo, ambaye kwa sasa ni kinara wa chama cha Wabebe, alimiminia sifa Bwana Odinga akisema kuwa ni kiongozi mwenye maadili na kuaminika. Kwa muda mrefu tangu alipopoteza kiti cha ugavana, wadadisi wa masuala ya kisiasa wamekuwa na wakati mgumu kubaini msimamo wa kisiasa wa Kabogo kuhusu yule anayemuunga katika kinyang'anyiro cha urais.
Naona umefuatana na wabunge wengi ajabu 800, na hii kazi inawezekana. Na wewe kwa kusukuma tunajua wewe ni tinga. Ni kweli au si kweli jameni?
Ziara ya Raila katika eneo la Mlima Kenya linajiri siku moja baada ya yeye na naibu wa rais William Ruto kwa njia ya mafumbo kuwarai Wakenya kuwaunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Raila na Ruto walitoa jumbe zao katika uwanja wa Nguru mjini Kirinyaga katika sherehe ya Mashujaa. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Tumetoka huko.
Mtazamaji, mwanahabari wetu Chris Sambu naye ametuandalia taarifa kuhusiana na naibu wa rais William Ruto ambaye pia amekuwa akizungumzia yale ambayo Ruto ama Raila amekuwa akiyazungumzia leo hii. Lakini kabla sijakupasha taarifa hiyo, mtazamaji, nikufahamishe taarifa kuhusiana na uandikishaji wa wapiga kura wapya, ambapo huku usajili wapiga kura wapya ukiendelea, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema kwamba itaweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba wanaoishi na ulemavu wa aina zote wanapata nafasi sawa wakati wa upigaji kura mwaka ujao. Wakati huo huo, mwenyekiti Wafula Chebukati amewahimiza Wakenya kujitokeza ili kujisajili katika shughuli inayoendelea, akikariri kwamba muda huo hautaongezwa kabisa.
Persons with disability, because they are part of that participation. And but the question is probably they look at the numbers. So we should look at the advocacy around numbers and especially data that as far as persons with disabilities are concerned.
Voter education and advocacy, undertaking disability audits, and advocating for existence of enabling legal, regulatory, and policy framework that supports the participation of PWDs in the electoral process.
Karibu robo saa hivi baada ya saa 1 jioni, mtazamaji, tuende mapumziko mafupi zaidi, turejee kwenye awamu ya pili na taarifa zaidi, ikiwemo taarifa ya naibu rais William Ruto kuhusiana na masuala ya siasa za mwaka 2022. Usiende mbali.
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, Arror Kimwarer Dam. Are those people youth?
They united together because of their own businesses.
Power tends to corrupt, and absolute powers corrupts absolutely.
In our Africa culture, when you have food in the mouth, you don't speak. Are they eating? That's why the issue of impeachment the president stopped.
This is Power Brief, where we major on politics.
Pastor should not be seen leading a demonstration in the streets. We never saw the elders that came before us doing those things.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 8 p.m. to 9 p.m. Join Cornelius Omuse, Edgar Kosgei, Edwin Kegoli, and a team of experienced political and governance analysts for powerful discussions on politics, governance, and economy, only on Kirk TV.
Shukran jazila mtazamaji kwa kuzidi kuganda papo. Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa hizi. Mtazamaji, naibu wa rais William Ruto amesema kuwa ni bayana sasa kwamba kinyang'anyiro cha urais ni kati yake na kinara wa ODM Raila Odinga. Katika mkutano na wafanyabiashara kutoka eneo la Githurai, Ruto amemtaja kinara wa ODM Raila Odinga kwa mradi wa serikali, akifutilia mbali ajenda zake za siasa. Chris Sambu na taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Siku moja baada ya kuweka azma yake ya urais bayana mbele ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wa Rais William Ruto ameendelea kujipigia debe kwa kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Katika kikao na wafanyabiashara nyumbani kwake mtaa wa Karen na Paa jijini Nairobi, Ruto amesema kuwa matukio ya hapo jana yamebaini kuwa kivumbi kitakuwa kati yake na kinara wa ODM Raila Odinga. Akifutilia mbali siasa za Odinga, Ruto amemtaja kuwa mradi wa serikali unaolazimishwa kwa Wakenya.
Now the contest is very clear. It is between the Hustler Nation candidate and our agenda of bottom up and our competitors, the project of the system who believe in patronage and the trickle down handout mentality.
You know, if there is somebody who is a victim ya project, ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2002. Si Moi alikuwa anataka kutulazimisha. Sasa hata mimi nashinda, why is he trying a project?
Naibu wa rais ameendelea kupigia mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up na kuutaja kuwa suluhu kwa biashara hapa nchini. Kadhalika akitupilia mbali pendekezo la kuwapa Wakenya fedha za mkononi kukidhi mahitaji yao.
Rais ameanza jana, amesema kwanza hawa watu wa CRB wote chini ya milioni 5 wangojee mpaka next year. Na hiyo next year August ndio mimi sasa nitakuwa nimefika, nitakuja kusort out.
Siasa za mwaka 2022 zimechukua mkondo wake, Ruto pamoja na wandani wake wakikashifu siasa za kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu mpango wake wa kuwapa Wakenya ufadhili wa shilingi 6,000 iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Sisi tunasema ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four, hawa watu wengine wote wa kitendawili na hawa wengine wa ria hawawezi kuelewa vile hiyo mpango itaenda mbele. Ni sisi ndio tumetengeneza hiyo mpango na ndio sisi ndio tutapeleka mbele, na ndio mlisikia jana nikimwambia rais, sisi ndio tunajua vile hii kitu itaenda mbele.
Kama wewe unaogopa, unalia sana sadaka peke yake, utapata wapi 6,000 ya kupatia Mkenya kila mmoja wetu? If you want to copy Hustler Nation message, please find something that is somewhere closer to the truth.
Wenye wanang'ang'ana na sisi hawana plan. Ndio unaona wanatapatapa hapa, wanajaribu kama ni ile shilingi 6,000 ndio watu watachukua. Wanajaribu kitu hii, wanajaribu kitu hii, hawapati formula.
You don't come to Mount Kenya and tell us utatulipanga pesa bila kufanya kazi. We work for our money. Ati utatupea 6,000 ya kufanya nini?
Tuko na project wa mahasla na wao wako na project wa deep state. Si wacha ifike tarehe 9 tarehe mwezi wa 8 tuone nani atashinda, si ndio?
Baada ya kukita kambi eneo la Pwani kwa siku 6 na kueneza kampeni zake za mwaka 2022, msafara wake Ruto utafululiza eneo la Magharibi kunadi sera zake za uchaguzi mkuu mwaka ujao. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, pembeni sasa na masuala ya siasa, tuangazie masuala ya sheria na mahakama, ambapo Rais Uhuru Kenyatta sasa ana muda wa siku 14 tu kuwateua majaji 6 aliowasusia mnamo mwezi Juni, kulingana na jopo la majaji watatu wa mahakama ya juu wakiwemo Jaji William Musyoka, James Wakiaga na George Dulu. Iwapo rais hatafanya hivyo, basi Jaji Mkuu Martha Koome atakuwa na uhuru wa kuapisha majaji hayo. Sita hao aliokataa kuwateua rais ni pamoja nao Aggrey Muchelule, George Odunga, Weldon Korir na Joel Ngugi waliofaa kuhudumu, mtazamaji, katika nafasi ya ujaji katika mahakama ya rufani. Wengine ni hakimu mkuu Evans Makori na msajili wa mahakama ya juu Judith Omange. Rais akisema kwamba taarifa za ujasusi kuhusu mwenendo wa sita hao zilikuwa za maswali mengi.
Siwasikii. Kundi moja la akina dada linalojiita Phoenix limezuru shule ya upili ya St Angela Mumias yenye wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kusikia na wanakariri kuvipokea kutoka kwa marafiki wa kiume. Cornelius Omuse na taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza na wanahabari baada ya hafla hiyo, kundi hilo likiongozwa na Wendy Apio anasema kuwa mara nyingi shule kama hizi za wanafunzi wanaoishi na changamoto za kimaumbile zimetengwa bila kupata usaidizi wowote, na wameamua kutumia fursa hii kuwakumbuka.
We should also look upon that. Kuna gap yenye tumesahau, the vulnerable kids, those who can't listen, those who are blind, those who can't move. Na unapata hao ndo wako na challenges sana, juu hao ndo wanarepiwa. They are three more times vulnerable kuliko sisi wengine. Unapata hao ndo wanarepiwa, and since hawezi jiongelelea, these perpetrators wanaendelea kufanya hivyo na kufanya hivyo.
Wakisema kuwa wanapitia changamoto katika jamii.
Just because they are blind, just because they can't move, just because they can't hear, it doesn't mean that inafaa wakuwe discriminated. And it's so sad that tukiongea nao tulikuwa tunasikiza like wakienda hospitali, hata kama ni wagonjwa wa malaria, nurses are forcing them to waeke family planning, which isn't right. That is a form of discrimination. They are also menstruating just like other girls.
Aidha, walituma fursa hii kuwapa wanafunzi hao mafunzo kuhusu haki zao na dhuluma za kijinsia na kuelimisha mahali pa kuripoti iwapo watadhulumiwa katika jamii.
Tumewafunza pathways of gender based violence, kwenda kuripoti whereby wakipatikana, mtu akimshika ama mtu akimshika palipopote, akimshika matiti, akamshika huku, akimshika matako, aende aripoti hiyo kesi, asitoe hiyo nguo, aende hivyo hospitali ama aende kwa polisi.
Usimamizi wa shule hii kupitia kwa mwalimu Mercy Awor wamefurahishwa na hatua hiyo, akisema kuwa wanafunzi wengi hupitia changamoto nyingi ikiwemo mawasiliano, huku baadhi ya wanafunzi waliozungumza na wanahabari wakisema kuwa kupitia kwa mafunzo hayo wameweza kujua haki zao ambazo hawakuwa wanazifahamu.
Na tena changamoto ingine ni wale ambao wanaishi nao nyumbani, wana take advantage of them. Huyu mtoto hasikii, sasa anakuja kumdanganya. Sasa utapata mtoto anarudi shuleni, ukimuuliza hii mimba ulitoa wapi, anakuambia labda ni shamba boy ama kazini yangu alikuja kututembelea. Unaona, hiyo ni case very serious for such girls.
Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Cornelius Omuse inatufungia Mwale wa Kirk siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka 2022. Mtazamaji, shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi upande ule wa lugha ishara, mkiwepo mtoto wa kike Fresh Wanjiku. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo ya jioni ya leo, tusema asante na kuacha na msema kwamba usidharau wembamba wa reli, maanake gari moshi hupita papo. Lala unono.